Ninawasalimu nyinyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani, rehema, neema kutoka kwa Mungu ziwe pamoja nanyi. Ninayo furaha leo kuongea nanyi kuhusu neno la Mungu. Kabla hatujaendelea, ningependa tulisome neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto. Tutasoma sura ya 15 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi ndugu zangu na waalifu, ili injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mulioipokea, na katika hiyo munasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa munashika sana neno niliyowahubiri, isipokuwa muliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Amen. Ninataka niwaambie neno linalosema, mada yetu ni nini tunayohubiri? Tunahubiri nini? Kwa Kiingereza, what do we preach? Tunahubiri nini? Nataka nizungumuze na wahubiri. Sitaki kuzungumuza na washirika. Nataka nizungumuze na wachungaji, wahubiri wa Injili. Kila mtu ambaye anasikia Kiswahili, akiwa Rwanda, akiwa Burundi, Kongo, Kenya, Tanzania, Uganda, ulimwengu ambao wowote ule ambayo mtu anaelewa Kiswahili. Nataka nizungumuze na wahubiri. Nataka niwaambie kwamba kuhubiri si jambo rahisi. Na huduma tunayoifanya tunaifanya kwa niaba ya Yesu Kristo. Ni Yesu mwenyewe angekuwa anasimama hapa ili aseme maneno haya ninataka kuyasema ama kuyahubiri. Yaani, awaye yoyote anaitwa mhubiri, wakati anasimama inabidi afikirie katika mawazo yake, yeye anasimama kwa niaba ya Yesu ili watu wamsikilize Yesu, wasikilize neno la Mungu kwa kinywa chake. Ndiyo maana usisimame kuhubiri kama wewe, usimame kama balozi wa Yesu Kristo ambaye anafanya kazi Yesu angelifanya. Kama Yesu angekuwa hapa leo akiwa na hii mada ama hii mafundisho ninataka kuhubiri ama kuongea nanyi wachungaji, akisema nini tunayohubiri, angesema maneno kama haya inayowazungumzia. Kwa neno ambalo tulisoma, Paulo amesema akiambia Wakristo, akiwaita wandugu na waalifu ile injili niliyowahubiri, ile injili ambayo niliyowapea, nataka ni waalifu. Paulo hapa anawakumbusha, anawajulisha, lakini hawajulishi kitu kipya. Anawaambia injili walioihubiriwa na yeye mwenyewe. Akawaambia injili hiyo si injili ambayo mimi Paulo nimeunda, haitoki kwa wababu, nimeipokea, nimeifunuliwa, nimepewa na Yesu. Jambo la kwanza, hatuhubiri mambo yetu, tunahubiri yale tuliyoyapokea. Tunahubiri injili siyo ya uzushi, ni injili iliyofunuliwa. Shida iliyopo ni wahubiri ambao wanajifanya, wakati mwingine tunajifanya wataalamu wa kutunga mahubiri, alafu tunatunga mahubiri ambayo ni ya kuchemusha na kuleta furaha kwa wasikilizaji, kuliko kwanza kufikiria yule ambaye alifunua injili na ametoa injili. Paulo alikuwa na maneno mengi ya kuhubiri. Alikuwa amejifunza filosofia na theolojia. Alikuwa anajua lugha nyingi, tamaduni nyingi, filosofia nyingi. Lakini wakati alihubiria Wakorinto, ukisoma katika sura ya pili ya hiki kitabu, hii waraka tulio soma, alisema nimekusudia kuwahubiria Kristo na Kristo aliyetundikwa msalabani. Niliwahubiria injili ambayo itawafanya nyinyi imani yenu isijengwe juu ya hekima za watu, juu ya busara na fikra za watu, bali ijengwe juu ya Yesu Kristo. Tunahubiri nini? Unahubiri nini? Mchungaji, mwalimu, prophet, mtume, unahubiri nini? Ndiyo mada yetu. Paulo alisema, nataka niwakumbushe, nataka niwajulishe injili niliyowahubiria. Na hiyo injili hiyo ndiyo imewafanya muokoke. Kama mumeokoka, kama muko wa Kristo, hii ndiyo injili imewafanya muokoke. Injili ndiyo nguvu ya Mungu inayookoa kila mtu, sio maneno yetu. Nataka niwaambie, injili ni moja na imetoka kwa chemichemi moja. Ni injili Mungu ambaye ametoa. Ni injili ambayo, angalia jinsi Paulo amesema katika waraka kwa Warumi sura ya kwanza aya ya kwanza. Paulo amesema, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na mtengwa Aihubiri injili ya Mungu. Ahubiri injili ya nani? Ya Mungu. Injili ni mali ya Mungu, ni hekima ya Mungu, ni maarifa ya Mungu, ni utajiri wa Mungu ambayo ametoa kwa wanadamu. Hatujihubiri wenyewe, hatuhubiri mambo ambayo yanatoka kwa vizazi. Leo kuna aina mbili ya mafundisho ambayo hayako katika Biblia, ambayo yanahubiriwa kila wakati. Jambo la kwanza, watu wengi wanajihubiri wenyewe. Wao ndio wamekuwa somo la kuhubiria. Anahubiri huduma yake, anahubiri miujiza yake, anahubiri kazi zake, anahubiri mke wake, watoto wake, anajisifu tu. Lakini injili ni ya Yesu. Na ingine injili, watu wanahubiri watu wengine. Namna gani? Watu watakukataa, watu watafanya nini? Watu, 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 watu. Biblia yenyewe inasema watu ni wabaya. Kwa hiyo unachochea washirika na wasikilizaji ili wajue ubaya wa watu. Nataka nikuambie ya kwamba mwache kuhubiri watu. Watu watakupenda, watu watafanya nini? Watu, watu, watu. Unahubiri watu wa Mungu kuhusu ubaya wa watu, jinsi watawachukia ama jinsi wakiinuliwa watakuja kwake nini, watakuona hivi, watu. Hata na nyimbo za leo ni kuchochea watu wachukie wengine. Hubiri injili, jua injili inatoka wapi kwanza. Katika waraka wa Warumi anasema ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Injili tunayoihubiri ni injili ya Mungu. Ni injili ambayo Mungu ameiahidi akainena katika kupitia vinywa vya manabii. Manabii wakaiandika. Hubiri mambo yanatoka kwa Mungu, lakini yaliyoandikwa. Mache mambo ya psychology. Kama wewe ni mtu wa kuhubiri psychology, kusanya watu waambie mimi nina jambo la kuwaambia maisha ya kawaida. Lakini usiseme natoka kwa injili ya Yesu. Injili ya Yesu inamhusu Yesu mwenyewe. Biblia inasema nini? Hiyo injili ambayo Mungu ameiahidi katika kwa vinywa vya manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe. Habari za mwanawe. Injili ni kuhusu Yesu. Injili ni kuhusu Yesu, si kuhusu mke wako na watoto wako na kufanikiwa kwako na pesa zako na nyumba zako na gari zako.
Unajua gari hata na watu ambao hawamuamini Yesu wanaweza wakanunua. Unajua ya kwamba watu ambao wanamkana Yesu wanaweza nunua hata kijiji kizima, ama wananunua tauni nzima wanaimiliki. Kuna matajiri hapa duniani hawajajua kwamba Yesu amekufa na kufufuka. Mwache kuhubiri. Ni vizuri watu waelimike, wajue maendeleo, ni vizuri watu wajue psychology, lakini usiichanganye na Injili. Injili ni kumhusu Yesu, mwana wa Mungu. Yeye ni nani na amefanya kazi gani? Hiyo ndio Injili. Ukubali usipokubali, Injili inamhusu Yesu. Yeye ni Mungu amefanyika mwili. Mungu amedhihirishwa katika mwili. Siri ya utauwa ni kuu. Siri ya utauwa ni kuu, ambayo inatuambia ya kwamba Mungu amedhihirika katika mwili. Mungu amedhihirika katika mwili. Siri ya utauwa ni kuu sana. Mungu amedhihirishwa akivaa mwili. Injili inamhusu nani? Yesu aliyezaliwa katika ukoo wa Dawidi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuko wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Injili ni ya Mungu, imetoka kwa Mungu, imefunuliwa na Mungu, imeandikwa katika maandiko. Ndiyo Injili. Inahusu Yesu, inahusu kifo chake, inahusu kufufuka kwake. Hiyo ndiyo Injili. Unahubiri nini? Somo la kuhubiriwa ni Yesu, kazi zake, mwenendo wake, mafundisho yake. Yesu ndiye tunastahili hubiri. Hatujihubiri wenyewe, tusijihubiri wenyewe, tusihubiri ufanisi wetu, tusihubiri vitu vingine, tumuhubiri Yesu mwenyewe. Paulo alisema nini katika waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 4? Hebu tusome sura ya 5. Sura ya 4 mstari wa 5. Sura ya 4 mstari wa 5. Biblia inasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana. Hatujihubiri wenyewe, tunamhubiri Kristo. Na tunahubiri ya kwamba yeye ndiye Bwana. Mhubiri wewe, mimi na wengine, hatuko mafundisho. Fundisho ni Yesu, ni kazi zake. Fundisha watu Yesu. Biblia imesema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa watumishi wenu kwa ajili yake.
Injili imepofushwa na watu kuhubiri watu wengine, kuhubiri ubaya wa watu, kuhubiri ya kwamba watu hawako waaminifu. Amini Mungu lakini chukia watu. Hiyo siyo injili. Hubiri Yesu. Biblia inasema nini katika hii waraka wa pili kwa Wakorinto? Anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wapoteao, wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe. Watu kama hawahubirie Kristo wataenenda katika giza, watapofuka. Kristo amekuja akiwa nuru ya ulimwengu. Muhubiri watu Kristo ili nuru ya Kristo iwaangazie. Wa ndugu zangu, mnahubiri nini? Unamhubiri Kristo ama unajihubiri wenyewe? Unahubiri ufanisi wako? Unahubiri watu wengine usipokuhubiri Kristo? Kristo akiwa kiini cha maandiko, akiwa mada ya maandiko. Biblia nzima inamhusu Kristo, lakini watu hawamhubiri Kristo. Mtu anaweza toka Afrika anaelekea Marekani, eba anaenda kumhubiri Kristo, anaenda kwa safari ya Injili, lakini anarudi amehubiria watu psychology, sociology, amehubiri watu mathematics, ufanisi na kuchukia watu wengine na kutoa sadaka, anarudi ebo natoka kwa safari ya Injili, lakini Kristo, nuru ya Kristo imeangazia watu wale. Maandiko yote yanamhusu Kristo. Musa amemwandika Kristo, ameandika kuhusu Kristo. Manabii, Zaburi, maandiko yote ya Agano la Kale yanamhusu Kristo. Agano la Kale lilimtabiri, lilitabiri ya kwamba Kristo atakuja. Injili ine zikamuonyesha ya kwamba ndiyo huyu aliyetabiriwa amefufuka. Alafu Matendo ya Mitume yakamtangaza Kristo, na nyaraka zinamweleza vizuri kindani Kristo ni nani na kazi yake aliyofanya msalabani, hata na kanisa lake, kisha na mwenendo unaomfaa Mkristo ambaye anamwamini Kristo. Na kitabu cha Ufunuo nacho kinatangaza ushindi wa Kristo na kanisa kwa sababu amemwamini. Unamhubiri nani? Je, unahubiri Kristo ama unajihubiri mwenyewe? Katika Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 45, Biblia inasema, Filipo akamuona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati. Ule Musa ameandika katika Torati, tumemuona. Na wale manabii na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Maandiko yanamhusu Yesu. Biblia inamhusu Yesu, kazi zake na mwenendo wake. Ukikosea Katika maandiko hata hujaelewa, usema haya maandiko tu yanamhusu Kristo. Hata umekosea utakuwa uko sahihi. Utafsiri mzuri wa maandiko ni Kristo. Kama unasoma maandiko haumuone Kristo, yaani wewe unatafsiri vibaya. Kama unatafsiri maandiko lakini hauone Kristo, kama unasoma maandiko hamuone Kristo, unasoma vibaya. Maandiko yanamhusu Kristo. Yesu aliwaambia nini? Wale ambao walikuwa wanampinga lakini wanabeba Biblia, wanabeba maandiko, Torati, manabii. Akawaambia, nyinyi mnatafuta katika maandiko, katika maandiko mtapata uzima wa milele. Lakini hamjue maandiko hayo maandiko hayo yananihusu mimi. Maandiko yanahusu Kristo. Yohana Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 39. Yesu akasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele. Mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Maandiko yanashuhudia Yesu. Unahubiri nini? Tunahubiri ufunuo kuhusu Yesu, na ndiyo Injili. Yesu alisema katika Matendo ya Mitume, neno la mwisho la kuaga, wakati walikuwa wanamuuliza, je, unaturudishia ufalme wa kimwili? Hatutaendelea kuwa kutoa kodi, unaturudishia ufalme ule ufalme wetu. Yesu aliwaambia hiyo haiwahusu wala haiwaangalie. Akawaambia aya ya 8 sura ya 1 Matendo ya Mitume, akasema, lakini mutapokea nguvu akishawajia juu yenu Roho Mtakatifu. Mutapokea nguvu. Mutapokea nguvu. Nguvu za nini? Za kupata pesa, za ufanisi, za kupata majumba, za kununua gari. Nguvu za nini? Nguvu za Roho Mtakatifu ambao zitawafanya wa mitume kuwa mashahidi wa Yesu. Watamshuhudia Yesu. Watamshuhudia Yesu. Watamshuhudia Yesu. Hawatajishuhudia wenyewe, hawatashuhudia kazi zao ya kwamba ni wabingwa na wa expert, ni watu wa mashuhuri na nini, bali watamshuhudia Yesu. Yerusalemu watamshuhudia Yesu, Yudea watamshuhudia Yesu, Samaria watamshuhudia Yesu, hata mwisho wa dunia watamshuhudia Yesu. Unahubiri nini? Jana umehubiri nini? Unatarajia kuhubiri nini? Mahubiri yako yanahusu nini? Unahubiri neema ya Mungu? Unahubiri neno la Mungu? Paulo amesema Injili ina mafaa, ina umuhimu kuliko maisha yake. Alisema Paulo, mimi siyajali maisha yangu, sijali uzima wangu, hata nikufe nikufe, lakini nimalize mwendo wangu, nimalize kazi niliyopewa ya kuhubiri injili ya neema, ya kuhubiri Kristo, hata nikufe. Najua ya kwamba, najua kuna shida, najua kuna matatizo, najua ya kwamba mateso yananingoja, Lakini sirudi nyuma, nitamaliza. Nitamaliza kazi yangu ya kuihubiri Injili. Yale tunayohubiri yana muhimu kuliko sisi tunayoyahubiri. Yanastahili sifa kwa sababu ni neno la Mungu, ni ufunuo wa Mungu. Yanastahili mtu akihubiri. Ndiyo maana dunia imechafuka. Kwa nini? Nitakwambia vizuri. Aliyehubiri Injili anapewa sifa kuliko Injili. Wanampigia makofi, wanamuinua na anajisikia ana nguvu kuliko Injili aliyoihubiri. Lakini nataka nikuambie, Paulo anasema sionei Injili haya kwa sababu ni nguvu ya Mungu. Injili ndiyo inaokoa. Mungu ndiye anaokoa. Roho ndiye anaokoa, sio sisi. Methods, namna tunazotumia, mbinu tunazotumia hazina mafaa sana kama Injili yenyewe. Injili ni moja, haibadiliki. Injili ni moja, haibadiliki. Neno la Mungu ni la Mungu, hatuliundi tena, hatuchangie mawazo yetu, ila sisi tunakuwa vyombo ambavyo kupitia neno la Mungu linawasili, linafikia walengwa. Nataka nikuambie ya kwamba unahubiri nini? Unahubiri Yesu. Mutakuwa mashahidi wangu, mutanishuhudia, mutashuhudia kazi zangu, mutashuhudia sifa zangu, mutashuhudia yale niliyoyasema. Yesu Kristo. Je, unahubiri nini? Unamtangaza nani? Usihubiri ubaya wa watu. Paulo akasema nini katika Wakolosai? Wakolosai sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 27. Biblia inasema ambayo Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu siri hii katika mataifa, nayo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Injili inahusu Kristo. Ili uelewe vizuri andiko hili, hebu nianzie kwa aya ya 24. Biblia inasema, sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili wangu yale aliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliyopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Hiyo siri sasa ambayo Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo. Hiyo siri ni Kristo.
Tunahubiri Kristo ambayo ilikuwa ni siri ambayo haikujulikana kwa vizazi na miaka, lakini kupitia ufunuo wa mitume na manabii amewafunulia Kristo. Hatufunuliwe tena, tunahubiri yaliyofunuliwa, na yaliyofunuliwa ni Kristo. Injili ni kuhusu Kristo. Utajiri wa Mungu tunaohubiri wa neema ni kuhusu Kristo. Ulikuwa ni siri ambayo umefunuliwa. Na Paulo akasema huo Kristo ndani yenu ni tumaini ya utukufu, tumaini la utukufu, ambaye sisi sasa tunamhubiri habari zake. Tunahubiri habari za Kristo. Tunahubiri habari za Kristo. Mwache kuhubiri shetani na kazi za shetani. Hubiri kazi za Yesu. Hubiri ushindi wa Yesu. Hubiri msalaba wa Yesu. Jivunie haki ya kujua ya kwamba Kristo amemshinda shetani. Ndugu zangu, tufanyeje? Kuna watu wamefanya ministry, huduma ni ya kutangaza kazi za shetani, ni ya kuinua shetani, mapepo, wachawi na nini, kuinua shetani. Ole wenu! Sisi ni wahubiri wa Kristo. Sisi ni wahubiri wa Kristo. Paulo alikuwa mhubiri wa nani? Wa Kristo. Alikuwa mhubiri wa habari za Kristo. Wewe unakuwa mhubiri wa nini? Tunamuonya kila mtu kupitia Kristo. Tukimuonya kila mtu kupitia Kristo. Tunafundisha kila mtu kupitia Kristo. Tunafundisha hekima. Hakuna hekima inayozidi hekima ya Kristo. Hakuna. Utaanza niambia, hebu kuna aina nyingine ya mafundisho tunaweza tukafundisha, hebu kuna vitu vingine. Kristo ndiyo hekima. Tutajifunza Kristo mpaka tunatoka katika hii maisha. Kuna Wakristo wengi wanasema, mimi nimechoka, acha niende. Ni vizuri. Jifunza kilimo, jifunza saikolojia, jifunza vitu vingine navyo vinasaidia katika maisha, lakini kufuatana na Injili, kufuatana na neno la Mungu. Neno la Mungu ni Kristo. Kuna neno la Mungu lililoandikwa na kuna neno la Mungu na hili limeandikwa linamhusu Kristo, na kuna neno lililo hai ambaye ni Kristo amekuja katika mwili. Kuna neno linaloongelewa ni ile ambalo tunahubiri kumhusu Kristo linalonenwa kutoka kwa Mungu. Tunahubiri Kristo. Tunafundisha mtu kupitia Kristo, tupate kumuleta kila mtu mutimilifu katika Kristo. Somo ni Kristo na tunafundisha ndani ya Kristo. Mtu anakuwa mkomavu, mkamilifu kupitia Kristo. Hakuna ingine mafundisho yanampita Kristo. Nje ya Kristo hakuna mafundisho ya Mungu, hakuna neno la Mungu. Hakuna. Leo nakuambia uelewe neno hili. Hubiri Kristo. Acha mafunuo yako, acha vitu vyako vyenyewe ambavyo havisaidie, hubiria Kristo watu. Biblia inasema mtu atakamilika ndani ya Kristo. Nami najitaabisha kwa neno hilo, kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake, atende kazi ndani yangu kwa nguvu. Muhubiri neno la Mungu. Neno la Mungu ni Kristo. Muhubiri kazi zake.
Mwenendo wake, sifa zake. Vitu vyote vinastahili kuhubiriwa ni kuhusu Kristo. Tunahubiri ufunuo. Hebu nikuorozeshee. Tunahubiri Injili ambayo inamhusu Kristo. Yeye ni nani? Amefanya kazi gani? Tunahubiri neno la Mungu ambayo linamhusu Kristo, ambayo Kristo yeye mwenyewe ni ufunuo wa mwisho. Mungu ameongea nasi kupitia kinywa cha mwanawe, ndiye anatufunulia, alitufunulia mapenzi ya Mungu kikamilifu. Tunahubiri, tunamshuhudia Kristo, tunahubiri maandiko ambayo yanamhusu Kristo, maandiko yanamhusu Kristo. Tunahubiri habari njema, tunahubiri neema ambayo Yesu Kristo amekuja akijaa neema na ukweli. Mafundisho yote yanamhusu Kristo. Kama ni kuonya ni kuhusu Kristo. Kama ni kukua kiroho ni kuhusu Kristo. Kama ni utoaji ni kuhusu Kristo. Kristo ndiye kituo cha mahubiri. Mubarikiwe sana. Unahubiri nini? Ninahubiri nini? Hubiri neno la Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Usihubiri kwa kupendeza wasikilizaji. Usihubiri ukitaka sifa za watu. Hubiri Kristo. Hubiri Kristo. Mungu awabariki. Mungu awaneemishe, awasaidie tupate kumhubiri Kristo, kwa sababu ndiyo mada na somo na mafundisho tuliyopewa kuyafundisha. Amen.